Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Amri jeshi mkuu humu nchini Rais William Ruto anapoendelea na majukumu yake Ikulu ya Kenya, sasa amewekewa vikwazo vya ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Ruto amezuiliwa na kuwekewa vizingiti, jambo ambalo limeleta utata mkubwa, haswa kwa nini anawekewa vikwazo. Rais William Ruto alikwisha tangaza kwamba serikali yake inajipanga kuhakikisha kwamba wamejenga ikulu ndogo, State Lodge, katika kaunti ya Meru. Inadaiwa ya kwamba ikulu hiyo ndogo itajengwa katika msitu wa Imenti kabla ya Disemba kufika. Sio matamshi yangu, ni ya Rais William Ruto. Tusikize vile alitangaza, kisha baadaye nikirudi nitakuambia vikwazo ambavyo amewekewa. Tusikize.
Na kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga kuwe na state house hapo Meru. Si nitafute nyumba ya kulala hapo. Sasa nimeambia watu yangu kabla ya Disemba kuwe na state lodge hapa Meru, mahali ambayo sasa tutakuja tupange mambo ya eneo hii yote.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, na amri jeshi mkuu akisema amesema. Akasema ikulu ndogo itajengwa Meru, na Meru inaenda kupandishwa ngazi na kuwa city, yani mji mkuu. Unajua miji mikuu ambayo tupo nayo sasa hivi they are 5. Sasa Meru itakuwa ya 6. Nairobi ndio ilikuwa sijui ya kwanza, hiyo ni city ama mji mkuu. Kisumu, tuko na Eldoret, tuko na Nakuru, tuko na Mombasa. Sasa itakuwa Meru. Sasa Rais William Ruto amewekewa vikwazo kujenga ikulu hiyo. Kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole sorry, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ya mshikimi imeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandikiwa subscribe, na kando kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana, karibu tuzame kwa undani. Sasa Rais William Ruto amewekewa vizingiti, amezuiliwa, amewekewa vikwazo kujenga ikulu hiyo. Nani amesema? Sio mwingine aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Tusikize vile anatangaza.
People of Meru do not need a state lodge. It's a luxury that they are not interested in. We are therefore calling upon President William Ruto that for the 14 months that are remaining, he doesn't need a state lodge in Meru. We have a state lodge here in Sagana, which is only 20 minutes by way of flight to Meru. He can serve the people of Meru from Sagana State Lodge. And if he must put up a state lodge, he should not destroy our forest. If he has money, he can buy land from the people of Meru and put up a state lodge. The people of Meru want water for irrigation. They want good roads. They want good prices for miraa, coffee and tea and milk. They want good hospitals. They want a good environment to do farming and to do business.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba people of Meru do not need a state lodge. Hawana interest na mambo ya kujivinjari hapa na pale. Kile ambacho wanataka ni barabara kujengwa, kuwekewa maji, kuwekewa stima, kuhakikisha ya kwamba mazao yao yamepandishwa kwa bei, tuseme ni miraa, itafutiwe soko na masuala mengine. Serikali ikiendelea kusisitiza kujenga ikulu hiyo, anasema ya kwamba people of Meru must resist. Kwa nini Gachagua anapinga shughuli hii, lakini Wameru kama mnatazama, mnaunga mkono ikulu ndogo iweze kujengwa Meru? Niandikie katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono? Niliona Ruto amejenga ingine kaskazini mwa Kenya, amejenga ingine mpya wakati tulikuwa tunaadhimisha Madaraka Day, alifanyia kule na alilala kule. Je, mnaunga mkono ikulu ndogo kujengwa kule Meru? Niandikie katika sehemu ya maoni. Sasa kulingana na Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba wanapinga kwa sababu ikulu ndogo ipo pale Sagana. Kutoka Sagana kuelekea Meru is only 20 minutes flight, yaani ndege kutoka Sagana kuelekea Meru ni dakika 20. So hamna haja ya kuwaste time kujenga ikulu ndogo kule Meru na kuwaste resources za Kenya, ila tu hizo hela zitengwe, ziweke maji, ziweke stima, ziweze kukarabati barabara na masuala mengine muhimu, ama kutafutia wengine soko ya miraa. Ndio maana anapinga tu. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba the only forest they have in Meru ni hiyo ya Imenti. Sasa wanataka kuharibu msitu wao ili ikulu ndogo ijengwe hapo, ndio maana anapinga. Rigathi Gachagua ni mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani ambao wamekuwa wakirusha makombora makali katika ikulu ya Rais William Ruto. Chochote kile ambacho Ruto anakifanya ambacho hakimfurahishi, lazima akuje kwa vyombo vya habari apinge. Kwa hivyo ni swala ambalo linaendelea kujadiliwa. Sasa Ruto amewekewa break ama kuzuiliwa kujenga ikulu hiyo kwa kile ambacho kinasemekana sio priority kwa Wameru. Lakini tutasubiri ikiwa Rais William Ruto atafanikisha kuhakikisha kwamba before December ikulu hiyo imejengwa. Katika taifa la Kenya kuna pingamizi ndio, lakini kuna yale ambayo sio priority pia. Unajua katika taifa la Kenya, Wakenya ukiwakabidhi maji, stima, ujenge ama uweke lami kwa barabara tofauti, kwisha. Masuala mengine ya uchumi ni serikali inashughulika hayo, ihakikishe ya kwamba gharama ya juu ya maisha haipandi, kwa sababu inflation inaleta changamoto, hata wazazi wanashindwa kulipia watoto wao karo ya shule. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeweza kupata pingamizi, na hata kuna baadhi ya wale ambao ni viongozi kutoka eneo la Meru wamekataa, wamesema hawataki ikulu ndogo. Na Gachagua anasema sasa hivi Ruto amebakisha miezi 14 peke yake aondoke ikulu, kwa sababu mrengo upinzani unaenda kushinda uchaguzi. Sasa there is no need to waste resources, kulingana na Rigathi Gachagua. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana na ujenzi wa ikulu ndogo kule Meru. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.